Lakini hizi kauli za watu waandamane, wafanye fujo, wachome mali za watu zimetoka wapi? Ukirejea kwenye mitandao, kuna askofu mmoja, askofu huyo anawachochea watu kwenye mitandao, anawaambia wale wanaokaa karibu na vituo vya polisi na nyumba za polisi, choma nyumba zao. Vituo vya mafuta hivi, akavitaja jina vya Lake Oil, choma moto. Akataja mambo mengine mbele kwamba hivyo choma.
Na sasa kwa sababu ametuchokoza, ninasisitiza wale mnaokaa karibu na vituo na nyumba za polisi, Oktoba 29 tuwasubirie tuone polisi kama watatoka kwenda kwenye hayo marindo kusumbua watu kule kwenye barabara kubwa. Wakienda nyinyi dili na choma nyumba zao, maana watakuwa wamekosa adabu. Nchi tunawapigania wao ili wawe na maisha mazuri, alafu wanakosa akili. Choma nyumba zao. Ehe, vituo vya mafuta hivi vya Lake Oil, mali za GSM, choma moto. GSM tulimwona atoa bilioni 10 peke yake pale kwenye ili kumwezesha fisadi wake. Amechukua bandari pale, bandari kavu pale Kurasini, amechukua chuo cha polisi pale Kurasini ili afanyie mambo yao. Upumbavu wa kiwango cha juu. Choma mwendo kasi hizi za Moffat hizi za kijani, choma zote, chomeni. Kwa nini? Kwa sababu sio zetu, ni za wezi. Choma magari yote ya Rostam, ofisi za Rostam, choma, chomeni. Si wametutaka sasa, mara tunataka kuandamana kwa amani, hamtaki sasa. Washeni moto, tafuta mali zote za Angela Kizigha, magari yao, ofisi zao, nyumba zao, kila mahali moto. Tuwatawanye sasa ili wakose pa kukamata na kuacha. This is a war and we have to win. Hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu, sio nchi yao. We have to take this country back. Chukua wapige propaganda wa mabinti huko, we are here, hii nchi ni yetu. Na kwa maneno haya ni mtakushangaa Mkatoliki utakaye kwenda kupiga kura. Unapiga kura una raha gani?
Swali langu kwanza, na maswali kadhaa hapa, hili swali la kwanza na wauliza hawa watetezi wa haki za binadamu, wanahabari na watu mbalimbali. Je, huu sio ugaidi? Huu wa kulipua vituo vya mafuta na kuchoma nyumba za askari na vituo vya, huu sio ugaidi? Twendeni kwa haki. Swali la pili, kauli kama hizi zingetoka msikitini kwamba huko mahali fulani kuna shekhe amepanda kwenye mimbar anawahamasisha Waislamu watoke wakachome vituo vya mafuta au vituo vya polisi na nyumba zao, na wakaonekana kweli vijana wamevaa kanzu na barakashia wanatekeleza hilo. Je, hili lisingeitwa ni ugaidi? Au ugaidi mpaka awe Muislamu? Lakini akiwa Mkristo si gaidi. Sasa huyu anatoa maelekezo haya na yakafanyika. Inasemekana, sijakuwa na uhakika, lakini inasemekana vituo takriban 38 vya Lake Oil Muislamu vilichoma moto. Kwa nini Lake Oil? Kwa nini zisiwe shule za kanisa? Watu wa kanisa hawana mali. Kwa nini hujuma zielekee kwa Waislamu? Leo kaangaliwa mfanyabiashara mmoja, kesho mwingine wa pili. Sisi tunaona kwamba tupigania haki. Haki kuchoma mali ya mtu kwa kufanyaje? Sasa askofu kama huyu azungumza maneno haya, swali, sio ugaidi? Wallahi huu ndio ugaidi wenyewe. Ugaidi bwana hauna dini wala hauna kabila wala hauna mji wala hauna madhehebu. Hawa ni magaidi waliofanya haya na hawa walioamrisha. Jambo la ajabu sasa, nchi imefika katika kipindi hiki kigumu, eti watokee maaskofu watu wa waraka wakilaumu, wakibeza na kusikitishwa. Nyinyi ndio mlikuwa mkihalalisha hili. Nataka kuambia Waislamu tusitumike na agenda mbovu kama hizi, tusitumiwe. Na niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba kama wao hawana mafunzo ya kuelekeza namna ya kufanya, sisi Waislamu tunayo mafunzo yetu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayotuelekeza namna ya kufanya.